Huyo mtoto anavunja nguvu zetu akiendelea kuwa hai. Anatakiwa kuuawa. Mtoto ni hazina yetu. Hawa wanakutumia vibaya, unatakiwa kujua. Mtoto ni nuru yetu. Kuwa na upeo wa uelewa. Mtoto hatakiwi kuishi na huwezi kunizuia. Mtoto ataishi na huwezi kufanya lolote.
Karibu mtoto. Umepotea? Mavazi yako yanaonekana si mkazi wa kijiji hiki.
Asha,
Abe, kumbe unanifahamu?
kilichonileta hapa kwako, naomba mtoto.
Mtoto? Mtoto yupi huyo?
Nikisema mtoto, nadhani unajua nazungumzia mtoto yupi. Usijifanye mtoto ukadhani unaongea na mtoto mwenzio. Hapo unaongea na mtoto mwenye upeo wa juu wa akili, mwenye uwezo wa kufikiria na kuelewa kwa sekunde moja kwa kile unachokizungumza.
Hapa hakuna mtoto. Karibu. Habari yako? Wewe ni nani?
Salamu sio muhimu, hasa pale unapohitaji kufahamu siri iliyopo ndani yake.
Una maana gani?
Rahma atakuja kumchukua huyo mtoto, na sio kumchukua tu, wewe na mumeo hamtabaki salama. Ulichokiota sio ndoto, bali ni maono yatakayokuja kutokea msipofanya kile nilichomwelekeza mumeo.
Kitu gani?
Mnatakiwa kumrudisha mtoto kabla ardhi haijaanza kutetemeka.
Nawezaje kufanya hivyo ikiwa yule ni sawa na malaika?
Ukiinuka dunia itaanguka, ukikimbia giza itatawala. Chagua mwanga au mauti.
Ndoto mbaya sana.
Nilijua siku hii itafika. Wewe si msichana wa kawaida. Ndoto zako ni unabii wa yale yajayo. Mtoto uliyemwokota ilitabiriwa kuwa hivyo.
Lakini kwa nini mimi? Mbona sizihitaji hizi nguvu?
Asha, hakuna mwingine aliyetabiriwa ila ni wewe. Wewe ulitolewa sadaka ya mwanga kabla hujazaliwa. Dunia nzima inakusubiri wewe.
Hapana mama, siwezi kuwa mteule.
Kabla hujayakataa haya, umefikiria yajayo?
Yapi hayo mama?
Miriam, naomba umlinde mtoto wa uhai.
Rahma yupo karibu na nyumba ya Asha. Ninaenda kumzuia.
Ukishindwa, giza litatawala mpaka kizazi cha saba.
Nuru ya ujasiri ni bora kuliko kivuli cha uoga.
Mtoto yuko wapi?
Mme wangu, kwa nini unaniuliza ukiwa mwenye wasiwasi?
Nimemwona mtoto wa ajabu ambaye sikuwahi kumwona kabla. Ameingia hapa kijijini. Unahisi atakuwa kamfuata nani kama sio huyu mtoto?
Imekuwa kila mtu ukimuona sura ngeni imekuwa imemfuata mtoto. Jamani mme wangu, hebu kuwa na amani.
We hujui tu nini kitakuja kutokea mke wangu.
Nilikuwa kwa mama.
Ehe, amesemaje?
Mtoto yuko wapi?
Mtoto?
Mtoto? Mtoto yupi unayezungumzia?
Hapa hatuna mtoto.
Mna uhakika na mnachokizungumza?
Ndiyo.
Ndiyo.
Mtoto na huyo ni nani?
Atakuwa mtoto wa jirani.
Kijiji kimebadilika, kila mtu anaogopa kivuli chake.
Mme wangu, tangu yule mtoto afike hapa kijijini, mbwa hawatoi sauti kabisa usiku.
Hiyo ni ishara mbaya, sio ya kawaida kabisa. Kijiji kisicholindwa na mbwa kinalindwa na roho.
Niliona kivuli kikipita upande wa Asha.
Tukienda usiku tuzime vinywa, maana roho hupenda wanaopaza sauti.
Hamisi, punguza mawazo,
Niliham na mke wangu wameondoka na mtoto.
najua kila kitu.
Unafikiri mke wangu na mtoto watakuwa salama?
Sio rahisi kumzuia ndege kupita juu ya kichwa chako, ila ni rahisi kumzuia ndege asiweke kiota juu ya kichwa chako.
Una maana gani?
Niulize tukikutana tena.
Niliona mwanga jana nyumbani kwako usiku ukitoka, mlikuwa mnachoma nini?
Sio moto, ni vita ya roho.
Vita ya roho? Hamisi, unamaanisha nini?
Masanja, huwezi kuelewa, ila ni mambo makubwa sana.
Nifafanulie nijue kiundani zaidi.
Huu sio muda wake, lakini mtoto yule ni fumbo la Mungu.
Mtoto yupi?